Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wapenzi wa mihadhara, hii ni channel ya DAAWA Online TV, channel ambayo inahusika katika masuala mazima ya kuitangaza mihadhara yetu kwa lengo la kuwafikishia ujumbe Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa Waislamu ni kukumbushana, ila kwa wasiokuwa Waislamu ni kuwafahamisha juu ya dini ya Uislamu, kueleza usahihi wa dini ya Uislamu, na hili ni jukumu letu kama Waislamu. Lakini leo nimekutana na mwalimu wangu hapa Sheikh Haidari Msiru, lakini maarufu sana jina ambalo anatambulika katika mihadhara fani ile tasnia ya mihadhara ni Sheikh Hasara. Kwa hiyo niko naye hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Hasara.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za siku nyingi?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, naam.
Karibu sana bwana.
Nashukuru leo nimekutembelea hapa msikitini kwako hapa. Msikiti unaitwaje?
Oh, Masjid Rahma.
Masjid Rahman, naam. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambao Sheikh Hasara anapatikana, maana yake ndio maeneo ya nyumbani, ndio msikiti wake wa nyumbani. Kwa hiyo na kama mnavyofahamu na mnavyomuona ndugu yetu ni mlemavu wa macho, lakini pia kuna baadhi ya video ambazo tumezituma hapa karibuni, na kuna video moja imetrend sana hasa siku ya jana, takriban imeenda spidi kidogo, watu wengi wameitazama, lakini kuna watu wengi waliona namba yangu wakanipigia simu wakiniuliza maswali mengi kuhusu Sheikh Haidari ama Sheikh Hasara, kwamba vipi amewezaje kuwa muhadhiri hali ya kuwa yeye ni mlemavu wa macho, na wakataka kujua kwamba alianza kusoma kabla ya kuwa mlemavu wa macho ama alisoma akiwa mlemavu wa macho, amewezaje kuwa muhadhiri na kuweza kuhifadhi maandiko mbalimbali, hata kujibu maswali ya Wakristo, tena majibu magumu kabisa, ambao maswali yanaulizwa magumu, lakini anajibu kwa utaalamu na kwa ushahidi wa aya. Na mtu anaposoma yale maandiko akikosea, Sheikh Haidari anamwambia kabisa hilo andiko silo, hilo umesoma andiko fulani. Kwa hiyo watu pia wanahitaji kujua historia yako Sheikh Hasara. Naam, karibu.
Asante sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo wa channel yetu pendwa kabisa hii. Kama swali lilivyokuja kwamba vipi nimewezaje kujua kuhubiri au kuhadhiri au kuutangaza Uislamu, kuitangaza Qur'ani, kumtangaza Allah, kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na kumdhihirisha kupitia vitabu ambavyo si Qur'ani wakati mwingine. Kwa upande wa historia yangu kwa ufupi, mimi nilizaliwa na kulelewa mkoani Morogoro, katika wilaya ya Morogoro vijijini, katika kata inayoitwa Kiroka kwa wakati huo, lakini pia katika kijiji nilizaliwa katikati ya vijiji viwili, katika kijiji kinachoitwa Vuma. Kijiji kimoja kinaitwa Kikundi, kijiji kimoja kinaitwa Kikundi na kijiji kingine kinaitwa Kiziwa. Kwa hiyo katikati ya vijiji hivyo kuna kitongoji kinaitwa Vuma. Hapo mimi ndipo nilipozaliwa na wazazi wawili mwaka 1974 tarehe 6 Februari, na mzee Ramadhani Msiru pamoja na Bi Aisha binti Suleimani. Na nilizaliwa kipindi hicho nikiwa mkamilifu wa viungo, kwa maana nilikuwa naona. Lakini miaka minne baadaye, baada ya kuzaliwa miaka minne, yalipita maradhi ya surua, ni ugonjwa tambulika sana hapa Tanzania na pengine Afrika kwa ujumla. Hiyo ndio ilikuwa asbabi ya kutokuona kwangu, kwa sababu ugonjwa ule uliniathiri pakubwa, na hasa ukizingatia kipindi kile huduma za afya upatikanaji wake ulikuwa ni hafifu kwa kweli, kulingana na mahali mlipo na kuzifikia hizo sehemu za huduma, palikuwa na umbali mkubwa. Lakini pia wakati tukio linatukia, maradhi yanatukia, mzazi wangu wa kiume, yani mzee Msiru mwenyewe, hakuwepo nyumbani, alikuwa mbali, vijiji vya mbali, kwa ajili ya kwenda kutafuta mambo ya maisha kwa ujumla. Kwa hiyo hakuwa anajua yanayotokea nyuma. Hivyo mama alishindwa peke yake kuweza kumudu jambo hili la kunifikisha mahali ambapo pengine ningeweza kupata huduma ya haraka. Lakini kwa sababu pia kwa sisi Waislamu tunaamini kila kitu kinatokea kwa asbabi, basi kwa asbabi hiyo ikawa mimi macho yangu yatoweke kuona katika hali ya kawaida. Hiyo miaka minne tu mara baada ya kuzaliwa. Kwa hivyo basi, Kwa kujibu swali la wanaotuuliza na wanaokuuliza mwalimu wangu, ni kwamba mimi nimeanza kusoma nikiwa katika hali ya kutokuona, na nimeanza kufanya kazi hii ya kuhubiri Uislamu nikiwa katika hali hii ya kutokuona. Si kwamba labda nimesoma kwanza baadaye eti macho ndio yakaja yakafa, la, bali mimi nimesoma nikiwa katika hali hii na nimeanza kufanya kazi hii nikiwa katika hali hii mwaka 1997 tarehe 20 mwezi wa 5 ndio nimeanza kufanya kazi hii kule Tandale, ama utaita Manzese sijui, kule kwa Bintumwa.
Mtumwa, naam.
Ndo msikiti ambapo uliandaliwa muhadhara wa mwanzo wa mimi kufanya kupitia kikundi kimoja kinaitwa Juakita, kikiwa chini ya Sheikh Muhammad Umi wakati huo marehemu, ambaye kwa sasa kadhalika na mzee Shabani Katundu ambaye tulimuita mzee Kocha, naye pia ni marehemu.
Naam, marehemu. Naam, Allah warehemu.
Wa Allah warehemu wote hawa. Kwa kweli hivyo ndivyo nilivyoanza. Lakini pia swali lilobaki ni nani kaanza kunisomesha? Nimeanza kusoma mimi Qur'ani kule kule nyumbani kijijini kwa Sheikh Juma Rajabu Chota.
Naam.
Hii ilikuwa Sheikh ndugu mwandishi, kwa kupitia msaada wa mama yangu mimi mzazi.
Naam, naam.
Mama mzazi yeye kwanza hakuzaliwa Muislamu, alizaliwa si Muislamu, bali ya sababu ya ndoa ndio ilomfanya awe Muislamu.
Ndio. Naam.
Lakini yeye cha ajabu akawa ndio Muislamu mfuatiliaji mzuri zaidi kuliko yule aliyokutwa kwenye Uislamu, kwa maana ya baba yangu.
Naam.
Hivyo basi mimi mara baada ya kuonekana macho hayawezi kuona tena kwa kadiri ya ujuzi wa wale tuliokuwa tumewafikia kwa wakati ule,
Naam.
moja ya vitu vilivyokuwa vimeonekana kwangu ni ile capacity ya kuweza kuhifadhi vitu mbalimbali.
Naam, naam.
Lakini kikubwa ambacho nilikuwa nimehifadhi kwa wakati huo kwanza ilikuwa ni nyimbo za muziki zinazopigwa na wanamuziki mbalimbali wa hapa Tanzania na nje ya nchi, hasa Kongo.
Ndio. Naam.
Kati ya watu ambao niliwahifadhi sana miziki yao ni kama vile Mzee Rwambo na miziki ile ya Kavasha ya kina Lelea Nsunda, sijui wale kina Mulembo wa Mulembo, kina Niboma Mwanandido wale na kina Virkiz.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Miziki yao nilihifadhi sana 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 sana, kama vile Baruti sijui Mwanamburu na mengine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hapa nyumbani kama vile Msikinde, Msondo, Makwizi, International Orchestra Safari Sound, OSS na bendi nyingine nyingi.
Naam. Ndio.
Ilipoonekana hali ni hiyo, basi mama akajiuliza swali, hivi kama huyu mtu anaweza kuweza kuhifadhi miziki hivi, tena lugha nyingine si za hapa nyumbani, ni lugha za Kongo, inakuwaje?
Sasa. Naam.
Nakokamwa ndenge ya bolingo, Haya mambo yanakuwaje?
Naam.
Pesa prozishio, haya mambo yanakuwaje? Kama anaweza kuhifadhi mimbo hii, anawezaje kushindwa kuhifadhi Qur'ani? Anashindwaje kuhifadhi dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam.
Shembogo, kwa faida yako tu nikwambie, mimi hata kuna baadhi ya bendi nilishaanza kuingia na kuzitumikia ambazo zilikuwepo kule nyumbani Morogoro.
Naam. Ndio.
Na hata kuna baadhi ya wanamuziki siwezi kuwataja hapa, baadhi yao nilishaanza kufanya nao mazoezi.
Naam.
Lakini kulikuwa kunatokea sababu mbalimbali siendelei katika ile bendi.
Naam.
Aidha wale wasimamizi wangu wanaumwa au wengine kufukuzwa katika ile bendi.
Naam.
Sasa kwa sababu wao ndio walionipeleka na kunisimamia, inakuwa ni vigumu mimi sasa kuendelea.
Sasa.
Kwa hiyo haya yote yalikuwa ni sababu kubwa ya mama kumsukuma kunipeleka kwa mwalimu wetu wa dini pale kijijini wakati huo, huyu ambaye nimemtaja Mzee Juma Rajabu Chota.
Naam.
Basi alipofikisha ombi lake akamwambia mama, mwanao anaweza kabisa kuhifadhi Qur'ani. Kwanza anaonekana ni mtu mwenye kipaji kikubwa, kwanza kuhifadhi sauti za watu.
Ndio. Naam.
Siku moja tu akimsikiliza, siku ya pili akikutana naye anambia wewe ni fulani.
Naam.
Lakini pia akisikia nyimbo siku moja, siku ya pili kesha hifadhi na anawaimbia wenzake.
Naam.
Basi na Qur'ani asili yake ni ya rohoni, inahifadhiwa kichwani au moyoni utakavyoita, lakini yeye ataweza.
Ndio. Ndio.
Basi akamwambia, mwanangu, naomba uende ukasome Qur'ani. Nami sikuwa na kipingamizi.
Ndio.
Mamangu huyu yuko hai mpaka leo, mashallah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi.
Mahifadhi.
Mzazi wangu huyu wa kiume ametangulia mbele ya haki, Allah amrehemu.
Allah. Amina.
Nikaanza kusoma ule mwaka 1992.
Ndio.
Maana yake kipindi hicho nishafikisha umri wa miaka 18 sasa. Maana yake nimeanza kusoma Qur'ani nikiwa mkubwa tu. Hivyo basi wale niliowakuta Sheikh Suleiman, alhamdulillah, nikapata uwezo wa ajabu, nikawa niliwakuta pia nikawa nawapita kuhifadhi Qur'ani. Na hapa nikwambie jambo lingine, mimi inanipaga ajabu sana mtu mwenye kuona macho anasoma Qur'ani juzu ama mwaka mzima eti.
Mwaka mzima hifadhi.
Mimi nipa ajabu sana kwa sababu mimi Sheikh, mimi nimesoma kwa mwezi mmoja tu nikamaliza.
Naam.
Kabisa.
Mashaallah.
Kabisa. Hizi na mwezi mmoja huo kilichonifanya nifike mwezi, kuna sura mbili kidogo zilinikwamisha, kwa maana ya Lam Yakuni, surati Bayina na suratul Mutaffifina. Na sababu yake ya kunichelewesha ni kwamba aina ya maneno yake na jinsi yalivyokaa utafikiri ni round about Sheikh Mbogo.
Kweli magumu.
Neno ulilolisema nyuma na mbele ndio kulikuta tena la mfano kama huo. Sasa ile hali ya kutofautisha hili ingawa liko hapa lakini sio mfano wa lile nilikuta kule na tofautiana hivi kidogo, ilikuwa ndio imenipa changamoto nikaweza kufika mwezi mzima. Lakini shekhe wangu, pana tatizo moja, usomaji wa vijijini hasa Qur'ani. Tunasoma katika kipindi cha mavuno tu, kipindi cha kilimo hapasomwi. Kwa hiyo mnakaa na mtakuta kwamba wakati wa kilimo na kushughulikia mazao ni mkubwa zaidi kuliko kipindi cha kupumzika. Jambo hili lilimsukuma kakaangu ambaye nimezaliwa naye, akasema hapana, kama hivyo ndivyo, bora aje huku mjini Dar es Salaam ambako mimi ndiko niliko, tumpeleke katika madrasa ambazo usomaji wake ni endelevu. Hii itamfanya huyu kipaji chake kionekane. Basi mimi nikaletwa hapa Dar es Salaam nikafikia Mabibo, lakini pale palikuwa na Al-Madrasati Munir. Madrasa hii ilikuwa ikiongozwa na shekhe maarufu kabisa na pia alikuwa imamu wa masjidi wa Mwembe Chai pale, Sheikh Omar Bashir. Nikafikia kwa yule, mikononi mwa yule ndio alikuwa shekhe wangu hapa Dar es Salaam. Nikasoma Qur'ani pale mpaka nafikia juzuu ya 5. Lakini hapa Dar es Salaam, kumbuka, ndipo penye chanzo cha hii mihadhara. Akawa mashehe wanamtembelea pale, Dr. Sule huyu, Shekhe Mazinge, Shekhe Magezi na Shekhe Umi mwenyewe na wengine wengi walikuwa wakimtembelea shekhe pale nyumbani kwake Mabibo. Lakini alikuwa akiwapa taarifa, jamani, hapa ninaye kijana Allah amemjalia kuwa haoni, lakini ni hodari sana wa kuhifadhi Qur'ani. Maneno haya yaliwavutia sana wahadhiri wale, na wakamuomba kama inawezekana tupatie sisi sasa tumfundishe elimu ya mjadala, huenda tutatoa muhadhiri wa design tofauti, nasi Tanzania tukawa tumetengeneza kitu ambacho pengine kitakuwa sababu ya kuusukuma Uislamu mbele kupitia bwana huyu. Basi nikachukuliwa nikapelekwa Kagera Mikoroshini, ambako hapo nikakutana na walimu wengi. Baadhi ya walimu hao naowakumbuka, ambao walikuwa wa kwanza kwanza kunifadhisha mimi Biblia pamoja na Qur'ani kwa mfumo wa kujadiliana, kwa mfumo wa majadiliano, ni Shekhe Mohamed Umi. Lakini pia nikakutana na mashehe kama vile Shekhe Imani Petro, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini pia baada ya hapo nikawa nakutana na walimu mbalimbali kama Shekhe Rajabu Geruka au maarufu Memba. Hawa ndio watu walikuwa wamenipokea mwanzoni kabisa mikononi kwao na kunitia moyo kwamba utaweza. Kwa kweli masomo yale mimi yalikwenda kwa muda wa mwezi mmoja tu. Kina Shehe Makwangu wale, Shehe Kabunda na wengine wengi ambao siwezi kuwataja kwa kipindi kifupi kama hiki. Ndani ya mwezi mmoja, kwa juhudi ya mashehe hawa na Allah akaweka taufiki yake, ndani ya mwezi mmoja mimi nikawa nimeshahifadhi aya zaidi ya 10 na nikawa tayari naweza kusimama katika majukwaa na kuweza kuzisoma zile mada na kuzitetea. Hii ni mwaka 1997 nimeanza kufanya kazi hii. Ni hivyo.
Naam, sasa kuna swali hapa nikuulize kidogo, labda kama nilivyoweza kusikiliza historia ya Sheikh Haidari ama Sheikh Hasara, ni kwamba alichokieleza kwamba Kumbe watu maswali mliokuwa mnauliza kwamba ameweza kujuaje maandiko kuhifadhi? Je, alianza kusoma kabla? Lakini majibu ya Sheikh Haidari mwenyewe amejibu kwamba yeye ameanza kupata tatizo hili la kutokuona akiwa na umri wa miaka 4. Kwa hiyo maana yake amesoma akiwa mkubwa, maana yake akiwa haoni. Sasa kuna swali labda, ni kitu gani ambacho katika umri huu wa miaka 4 ambacho huenda unaweza ukakikumbuka kwa macho? Ni kitu gani labda? Naam. Waambie watazamaji wa channel ya Dawa Online TV.
Haki ya Mungu, Sheikh Mbogo, Sheikh Suleiman Mbogo, umekuwa mchokozi kweli kweli. Kwanza lazima tukumbuke kitu kimoja, watazamaji wangu pamoja na mwandishi. Kiukweli umri wa miaka 4, hasa miaka 4 ya kwetu sisi ni mdogo sana. Kwanza umezaliwa kijijini ambako hakuna kitu chochote kinachoweza kukusukuma pengine kuibua kile kilichomo ndani ya akili yako ndani ya kiumri huo. Lakini pia kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviona mara kwa mara, kwa kweli ambacho nakikumbuka sana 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 sana. Sasa sijui kwa sababu nilikuwa naogopa ama kitu gani. Paka huyu paka nyau.
Paka ugabi.
Huyu ndio nimemzingatia sana, nimemuona vizuri. Na jongoo ambaye kwa kweli huyu ni mdudu ninayemuogopa mpaka leo.
Na jongo.
Sheikh Mbogo na watazamaji wangu, wakati wote ninapotembelea kwako, usije ukaniambia bwana jongoni huyu, unaweza kunikamatia mbali. Kwa kweli jongoo namuogopa sana. Ni changamoto hii kwa kweli. Huyo namuona vizuri sana, namjua vizuri sana, pamoja na paka namjua vizuri sana, na hata ndege, lakini si kwa kuwazingatia vizuri kwa kweli. Lakini jongoo nimemuona katika hali zake zote, akiwa amejinyosha na akiwa katika hali ya gata, akiwa amejikunja vile. Hivyo ndivyo tunavyokumbuka. Naam.
Labda katika dakika zetu hii kama dakika moja imebaki, na hebu naomba utaje namba yako ya simu ili watazamaji wakihitaji waweze kuipata namba yako ya simu kama kuna jambo lolote kabla hatujaingia kipindi cha pili. Hebu taja namba yako ya simu kwanza.
Naam. Namba ya simu ambayo mimi inapatikana, labda nitaje moja kwa moja, ambayo inapatikana kwa njia ya kawaida na WhatsApp ni 0786 37 09 19. Namba hii inapatikana kwa njia ya WhatsApp ni 0786 37 09 19.
Irudie tena.
Nataja kwa mara ya mwisho. Namba yangu hii inapatikana kwa njia ya kawaida na njia ya WhatsApp 0786 37 09 19. Inshallah wakati wowote hii namba inapatikana inshallah. Kama itakosekana labda iko kwenye chaji tu, lakini imekuwa nikijitahidi sana kuhakikisha kwamba haizimiki. Karibuni sana ili tushirikiane katika kazi hii ya da'wa ambayo kimsingi imetwikwa mabegani mwetu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba. Karibuni sana ndugu zangu.
Inshallah, shukrani. Usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kuona video za Sheikh Haidari ama Sheikh aka Sheikh Hasara, anatambulika kwa jina hilo kwa wale wapenzi wa mihadhara wa tangu siku nyingi. Kwa hiyo ili uendelee kupata video zake, basi utaweza kubonyeza alama nyekundu katika utakapofungua YouTube utaona kuna alama nyekundu, utabonyeza alama nyekundu ya subscribe. Lakini pia usisahau kushare katika magrupu mbalimbali, magrupu ya WhatsApp na katika mitandao mingine, na pia unaweza ukalaiki kuonyesha kwamba unajali kazi hii ya dawa ili iweze kusonga mbele. Assalamu alaikum. Jina langu ni Sheikh Suleiman Mbogo, ni mhadhiri katika taasisi ya Al-Mardi Islamic Propagation Center, na mimi ndiye katibu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.